CHPs, hadi hii kitu nawaambia sahii nimechelewa, like nimechelewa na siku moja kwa siku moja kweli, na ni kitu very important sana, like nimechelewa na a few hours kuambia, of which I apologize, but ni kitu important yenye kila CHP anafaa afanye, au kuna wenye wamefanya but wenye hawajafanya pia ni important mfanyie kitu nawaambia. And then kama unajua kuna watu hawajafanya, you can share the video so that they can understand what is going on, unaona? So kumekuwa na registration ya CHP zenye imekuwa ikiendelea kwa kila county as I told you earlier, and you are notified before hata ianze, alafu ikafanyika. And then sahii wamesema uende we mwenyewe, like we mwenyewe personally, hata usiambiwe na mtu, like we mwenyewe jibebe as a CHP, enda kwa cha wako, go to your cha and confirm we mwenyewe kama umekuwa registered as a CHP and umekuwa verified as a CHP, unaona? So kama unataka kujua you are verified as a CHP, utapata jina yako kwa hiyo list ya CHPs. Cha kisha kuonyesha kwa laptop yake, utapata jina yako kwa hiyo list ya CHPs imekuwa highlighted in green. Kama imekuwa highlighted in green, utapata wewe sasa ni CHP. Like sasa in case of anything you are a CHP, ukwe, in the registration form, you are a registered CHP. Lakini ukipata jina yako iko highlighted in purple, sasa wajua hapo kuna kinaya kidogo, unaona? It's either details zako za ID na phone number. Unajua ID na phone number zinafaa zifanane, so ukipata hizo details ulipeana kwa SHA yako hazifanani, hawezi kuwa registered as a CHP. Hiyo watakukataa, watakutema nje. So what you have to do is go and correct them kwa Huduma Center haraka venye inaweza, si ndio? Like correct the details, kila kitu ikuwe sawa, SHA kisha kuchukua and then utakuwa registered as a CHP. Make sure umeambia cha wako, like mpush, unaona? And then inasemekana hivi about these details, inasemekana hivi, usitume mtu, like cha anafaa kuallow, like ataka kuambia nani, kuambia speak, umekuwa registered, like mwambie hapana, nataka kuona na macho yangu nione nimekuwa highlighted in green ama nione nini imeendelea. Like usikubali kuambiwa na mtu ati nani halo ama no, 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 no. Go confirm with yourself, I mean, go confirm by yourself personally, unaona? Like wewe mwenyewe ndio make sure umeguza inaitwangaje kwa Kiluhya, guza kwa kidonda kama Thomas, unaona? Kuna nini ya pili, nini inaitwaje, announcement ya pili ya bado ni urgent. Make sure ume sync HIS yako, like usimiss kusync HIS yako. Sync leo, by the time ni kesho utakuwa umeletewa self assessment. Self assessment ukishajaza ndio pesa itakuja. Make sure umesync HIS yako, kazi yenye umefanya mwezi mzima isipotee. Sync self assessment itakuja yenyewe kwa app, fanya self assessment upate pesa yako, sawa. If you haven't registered with SHA as a CHP, CHW, niko sure hujakuwa registered as a CHW, watakukataa. So make sure umeregister SHA, hata kama utaanza kulipa baada ya hiyo ina shida, make sure umeregister SHA. Alafu CHW registry status. So after umeshaenda kwa cha wako, vile nimesema earlier, umeconfirm details zako kama ziko sawa. Ukipata uko highlighted in green, wewe jua sasa wewe ni a registered community health worker in Kenya. Congratulations. Just in case sasa ile bill iko parliament ipite, hivyo ndio umeomoka. Just in case nini itokee, registry ndio itakuwa inatumiwa. So make sure as a CHP, make sure hujamiss kwenda kuconfirm hizo vitu tafadhali, unaona? It's very important. Itakusaidia mwenyewe. Another thing ni ati subscribe to the channel so that nikipost very important details kama hizi utakuwa unapata on time, unaona? Make sure to subscribe to the channel and thank you for those ones who have already subscribed. Alafu kama hii information unajua kuna watu hawajawafikia, make sure mwaforward link ya hii video so that they can watch the video. Anyways, like the video, share.